Je, hujui kuwa wewe ni hekalu? Je, hujui kuwa wewe ni hekalu? Hekalu la Roho Mtakatifu. Je, hujui? Je, hujui?
Yesu ameniweka huru. Imba haleluya, ameniweka ushindi. Nina ushindi, Yesu ameniweka ushindi. Nina ushindi, Yesu ameniweka ushindi. Nina ushindi, Yesu ameniweka huru.
Nifike kule ng'ambo ya pili, nazikanyaga, nazikanyaga nyayo za damu ili nifike kule ng'ambo ya pili. Nazikanyaga we, nazikanyaga nyayo za damu ili nifike kule ng'ambo ya pili. Naye Daudi alikanyaga na sasa yuko kule ng'ambo ya pili. Azikanyaga mimi nyayo za damu ili nifike kule ng'ambo ya pili. Azikanyaga, azikanyaga, nyayo za damu ili nifike kule ng'ambo ya pili. Mungu wa Eliya, yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Mungu wa Eliya, yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Mungu wa Eliya, yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Mungu wa Eliya, yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Yeye jana hata milele, yeye jana hata milele, yeye jana hata milele. Oh, Mungu wa Eliya, yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Yeye yuko hapa, ametubeba kwenye mbawa zake salama. Yeye jana hata milele, yeye jana hata milele, yeye jana hata milele, yeye jana hata milele. Oh, palipo na mzozo utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Palipo na mzozo utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Palipo na mzozo utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Toka utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Yeye jana hata milele, yeye jana hata milele, yeye jana hata milele, yeye jana hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye jana na leo hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Hii tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru Baba, asante kwa sababu watu hawa ambao umewaleta mwenyewe, umewaamsha asubuhi salama wakiwa na afya nzuri, umependa waje wasikie maneno yako. Wamesikia kwa sehemu Bwana, naomba kwamba hayo yakaanze kichocheo fulani kukutafuta uso wako, kwa sababu bila kuyatii hayo ni kwenda jehanamu, kwa sababu hawawezi kuwa bibi harusi wasikutii wewe bwana harusi Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wewe ni neno. Wanapoacha neno lako maana yake hawamtaki Mungu. Wanapokataa neno lako maana yake wamemkataa Yesu. Kwa hiyo Baba, wamesikia mengi, hebu wakayatafakari tunapomalizia ibada hii na kutoka warudipo manyumbani wakaone ukweli uko wapi, kwa sababu Mungu ametuahidia nguvu za kumshinda shetani. Si ajabu wengi wamelemewa na mambo mengi kwa sababu hawajajitambulisha kwa mume wao Yesu Kristo. Si ajabu shetani atawatesa na kwa namna zote, na ndiyo maana hata tunaona ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hawajisalimishi kwa Yesu. Wanajisalimisha chini ya akili ya mtu fulani ambayo wakati fulani wanaangalia vinavyoonekana. Wanaangalia pengine mume yule ni tajiri, pengine yule mke ni mrembo, badala ya kuchukua neno Roho Mtakatifu afunulie mume wao na mke wao ni nani. Jalia mpenzi, ninakushukuru kwa sababu wamekaa kimya na wamekusikiliza. Wape thawabu ya kujua na kutembea na neno lako. Jalia hayo Baba, kama kuna mgonjwa akaponywe, kama kuna mdhaifu wa udhaifu wote Baba akapokea afya. Asante Mungu kwa ajili ya neno hilo. Tunaomba baraka zako kwamba utalitia muhuri kwenye mioyo yetu lisituache, katika jina la hai la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kupokea. Amen. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Milele Mungu wa baraka. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Anasumbukia maisha yako, anasumbukia na nyumba yako, anasumbukia na afya yako. Haleluya! Mbona sioni watu wana furaha? Hey! Neno halijakuchana chana wewe, limemchana shetani. Ukichukia maana yake unamfurahia shetani badala ya kumfurahia Mungu. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Milele. Vigelegele. Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Anasumbukia maisha yako,
Sumbukia maisha ya,
anasumbukia na nyumba yako,
sumbukia na nyumba ya,
anasumbukia na mume wako. Haleluya!
sumbukia maisha ya,
Anasumbukia na mke wako, anasumbukia watoto wako.
sumbukia na mke wako,
Haleluya!
sumbukia watoto wako,
Anasumbukia na kazi yako. Haleluya!
sumbukia watoto wako,
Anasumbukia chakula chako.
sumbukia chakula chako.
Amina. Oh, milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Ewa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Milele
Haleluya. Mungu wa baraka.
ni Yesu Bwana.
Naomba maharusi wa milele milele Mungu
Baraka ni
Yesu Bwana. Milele Mungu wa
Mungu wa baraka ni Yesu.
wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Milele Mungu wa baraka hivi iwa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Ni Yesu
Sogea. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Iwa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Ala ala Mungu.
Anasumbukia na ndoa yako,
Anasumbukia na ndoa yako,
anasumbukia imani yako,
anasumbukia imani yako,
anasumbukia maisha yako.
anasumbukia maisha yako.
Haleluya! Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Bwana awabariki. Mpe jirani yako mkono, mwambie, je, una furaha? Lakini mwambie hivi, neno halijakuumiza wewe. Mwambie limemkata shetani. Kwa hiyo piga vigelegele. Bwana awabariki. Mnaweza kuketi, mnaweza kuketi. Tunamalizia tu sasa hivi wapendwa, wala msiwe na wasiwasi. Tunamalizia sasa hivi. Tunaenda hiki kipengele. Kwa neema ya Mungu tunahitaji Mungu aje awafungamanishe vijana hao kawe mwili mmoja, wawe mume na mke. Amina. Kwa hiyo hebu tusikilize kwa makini. Naomba baba wa mtoto aje, baba wa binti naomba aje. Simama hapo katikati. Amina. Asante sana. Nisikilize, nasoma maneno haya alafu wewe utajibu twataka. Na kabla ya hapo, hebu tushukuru Baba yetu. Sasa tumeingia kipengele kingine ambacho tunaenda kuwafungamanisha watoto hao ambao waliwaona kabla ya misingi ya ulimwengu. Mimi sikujua, hata baba mzazi hakujua, sote hapa tukujua, lakini wewe kabla ya misingi ya ulimwengu ulijua Bwana. Kwa hiyo tunakuomba kwa kuwa ulijua, basi upende kuwafungamanisha kwa neno lako na ukaibariki ndoa yao. Tunakuomba tunapoanza hatua ya kwanza uwe nasi hata tutakapomaliza, kwani tunaomba na kupokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mnataka mwanamke huyu awe mume wa mwanaume huyu? Mpe maiki baba wa bibi harusi aseme, ajibu ndio twataka.
Ndio nataka.
Jina lake libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa mzazi wa binti atachukua mkono wa kulia wa binti yake. Ndugu, naomba usogee hapo hapo hapo. Mzee, chukua mkono wa kulia wa binti yako.
Naomba usimame upande huu. Mpeleke umkabidhi kijana.
Mpeleke hapo umkabidhi huo mkono kijana. Shike mkono. Vigelegele. Asante sana mzee, umetoa kibali na sisi tunaendelea. Unaweza kwenda kupumzika mzee. Dada, naomba usogee upande wa kule. Rudi upande wako. Wewe tulia. Wewe sogea. Sogea tena. Yaani sogea watu wakuone. Hivyo hivyo mlivyokaa. Hakuna, nimewaambia mshikamane mikononi kawaruhusu kuachana. Bwana asifiwe. Haya, sasa hebu tufumbe macho tuombe. Wapendwa, wapendwao sana, tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii Katika uwepo wa Mungu kuwaungamanisha pamoja katika ndoa takatifu mwanaume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama ilivyoyakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yeyote asiliingilie bila kushauriwa, wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuungamanishwa. Kama yupo yeyote ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiungamanishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na aseme sasa, ama anyamaze milele. Tunangojea, tunaangalia kama kuna mkono, kuna hoja, kuna jambo lolote la kuzuia. Basi kama hamna, tufumbue macho tuangalie mbele. Amina, tufumbue macho tuangalie mbele kama hakuna. Okay, sasa hapa ndipo kabla hatujawafikia kuungamanisha, tunamhitaji bwana harusi amfunue shela bibi harusi. Naomba ufanye jambo hilo. Bwana harusi achukue shela, anamfunua bibi harusi. Vigelegele. Aha. Amina. Maana alikuwa amewekewa shela, sasa asije tukawa tumembadilishia. Ni mwenyewe ndugu. Amin. Makofi kwa Bwana. Mikono, nani kawaambia mwachane mikono? Se. Yaani ugomvi wangu, yaani nyinyi ni wa mwili mmoja. Okay. Sikiliza kwa makini. Sasa nitawauliza wenyewe. Nitawaamuru na kuagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kwamba kama yeyote wenu nyie wawili anajua kipingamizi chochote, kwa nini msiungamanishwe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa. Naomba wape maiki kila mmoja ajibu, kama lipo aseme, kama hamna waseme, useme hakuna. Kwa sauti.
Hakuna.
Hatutaki sauti ndogo. Wasikie kule nje.
Hakuna.
Makofi.
Hakuna.
Ngoja kidogo. Walikuwa wanapiga makofi hatujasikia. Mpe kwa sauti.
Hakuna.
Mungu amesema siku ya mwisho siri zote. Kwa hiyo kama hakuna tunashukuru. Na sisi ni mashahidi tu kwamba hawana jambo lolote la kuweza kupinga au kipingamizi cha kuzuia ndoa yao. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Okay? Lakini mkiamini kwamba mnaliingilia kwa makini jukumu hili zito mnalolikaribia sasa kulichukua, vivyo hivyo mmejiandaa kuingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara, kicho cha Mungu, na waleteni agano la ndoa yenu, mtalitangaza vivyo hivyo mnapokuwa mmeunganisha mikono yenu ya kuume. Agano la ndoa.
Nasikitika kusema wengine wameoana hata hawajapeana agano. Sasa akikuacha je? Lazima aje atoe agano hapa. Akikuacha hilo agano litamhukumu mbinguni. Kwa nini ulimwacha yule kijana? Kwa nini ulimwacha yule binti? Kwa hiyo hapa wanakula kiapo, wanasema lile agano kutoka vilindi vya mioyo yao. Kwa hiyo sasa ikiwa wameungamanisha mikono yao, watanifuata. Taanza na bwana harusi. Je, hapa wataitikia? Hapa wataitikia tu. Je, ndugu Joshua, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na katika afya, utajiri au maskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadri mwishivyo ninyi nyote wawili. Mpe maiki.
Ndio, nitafanya hivyo.
Hiyo maiki mbovu. Hebu jibu.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amina. Zamu ya ndugu imepita, zamu ya dada. Je, dada Gloria, utamchukua mwanaume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na maskini na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadri mwishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Amina. Bwana asifiwe. Ninataka ishara kwenu kwamba agano hili lililofanywa kati yenu litadumu siku zote. Naomba pete mbili ziwekwe juu ya Biblia. Naomba Biblia. Sasa mtaachana mikono. Naomba bwana harusi, bila shaka anajua pete ya mchumba wake, aichukue sasa. Ngoja. Ya. Bwana harusi, naomba uchukue pete ya bibi harusi. Ndio hiyo eh? Okay. Utanifuata kwa maneno haya. Dada utainua mkono, mshike mkono wa kushoto. Mshike mkono wa kushoto. Aha. Utainua juu. Aha. Utanifuata. Dada Gloria
Dada Gloria
Mohamed Salum,
Mohamed Salim,
kwa pete hii unaanza kuingiza, usiingize moja kwa moja.
kwa pete hii,
Utakapomaliza ndio utakuwa umemaliza na wewe. Kwa pete hii kama ishara ya agano langu
kwa pete hii kama ishara la agano langu kwako,
kwako, ninakuoa wewe
ninakuoa wewe
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Haya dada, chukua pete ya mmeo mkono wa kushoto. Sasa utanifuata nawe utakuwa unaipeleka polepole. Mikono nataka uinue juu na picha yenu ionekane. Ndio maana nikakwambia dada ukae namna fulani. Usikinge kule. Ili kesho na kesho kutwa unasema tuliona picha ulimvika. Kidole cha pete hicho. Amina. Sasa sema hivi, ndugu Joshua Selemani Hinga.
Ndugu Joshua Selemani Hinga.
Sauti, sauti. Kule hawasikii. Yaani naomba sauti. Zinarekodiwa. Sema kwa sauti.
Ndugu Joshua Selemani Hinga,
Okay, endelea. Kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako,
ninakubali kuolewa na wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
ninakubali kuolewa na wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Makofi kwa Bwana. Amina. Usisahau mikono. Jina lake libarikiwe. Aha. Sasa yatakayofuata nawaombea baraka. Shika Biblia, waweke mikono yao juu ya Biblia. Hapa hapo. Mweke mikono yenu juu ya Biblia. Mungu ndio shahidi sasa. Tunaomba tufumbe macho. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Bwana tunakushukuru sana, hata maneno yetu hayatoshelezi shukurani hizi kwako. Wewe mkuu sana Baba. Wewe umetunenea, umetutia nguvu, umetuonyesha uwepo wako kwa kupitia neno. Na sasa umewaungamanisha hawa, maadamu jina lako limefanywa na ulisema yote mfanyayo kwa neno kwa tendo fanyeni katika jina la Yesu. Kijana wako na binti yako wamefanya haya kwa jina lako Bwana Yesu. Hivyo ni kumaanisha kwamba wameungamanishwa chini ya jina lako. Kwa hiyo mpenzi, sasa ninaomba ukawabariki. Baba, tangulia safari ya maisha yao. Tangulia nyumba watakayoishi. Upendo wao utoke kwako. Furaha yao itoke kwako. Wasikuache. Ndipo wewe utawabariki, hutawapungukia wala kuwasahau. Wakakutii, wakakupende, wakakuheshimu, kwa sababu umewaungamanisha chini ya utukufu wa jina lako takatifu. Bariki nyumba yao, bariki maisha yao, bariki shughuli zao. Baba, tunaomba ukawape uzao, wakapate watoto wa kiume na wa kike. Baraka zako zisipungue katika nyumba yao. Kawape afya Baba, waweze kutoka na kufanya shughuli, na kwamba wapatapo watoto Mungu wapate kuwa na kitu cha kuwatunza. Bariki bwana harusi kwa sababu yeye ndiye atakayetoka na kutafuta riziki. Bariki dada pia kwa ajili ya kuhudumia nyumba. Wakapendane, wakaheshimiane. Maana ndoa isiyo na upendo sio ndoa. Ndoa, wanandoa wasipoheshimiana sio ndoa. Maana mmoja ni mfalme na mwingine ni malkia. Kwa hiyo mfalme atampenda malkia na malkia atamheshimu mfalme. Baba, wabariki. Si wao tu, kabariki na familia zao walikotoka. Hata yamkini ukawafanye pia wazazi na ndugu na jamaa upande huo wao wakakujua, wakakupende, wakapokea Roho Mtakatifu, ili siku moja tukinyakuliwa hata na wazazi wao na familia zao zisikosekane. Bwana, tunaamini utafanya Bwana, kwa sababu neno lako limewaambia kitu fulani. Asante Baba, utatubariki na sisi sote ambayo tumekuja kushuhudia. Kazi yetu isiwe bure na kila mmoja akapokee thawabu. Asante mpenzi, niseme nini sasa? Tunaomba baraka hizi tukiamini kwamba wewe utawapigania. Ulisema nitakuwa adui wa adui zenu. Anasema nitapigana nao wanaopigana nanyi. Asante Mungu kwa sababu utafanya kwa vijana hawa. Neema yako iliyo kuu ikawafunike katika safari ya maisha, kwani tunaomba na kupokea kwa shukrani katika jina la Yesu Kristo, tukirudisha sifa na utukufu kwako. Amen. Amen. Wabariki, barikiwe. Amina, mbarikiwe. Bado tunaendelea kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kuombea baraka hizo, sasa tunawatangaza rasmi kwamba kuanzia sasa wameoana katika jina la Yesu Kristo, kwamba Joshua na Glory ni mtu na mkewe. Amin. Kwamba tutakapotoka hapa tukiwakuta sokoni, hatuna wasiwasi. Unajua, wale wameoana juzi tu, ni mtu na mke. Amina. Kwa hiyo kuanzia sasa Gloria hataitwa Glory Mohamed Salum, ataitwa Glory Joshua Suleiman Hinga. Amina. Ukishaolewa unakaa kwenye daraka la mme na jina unabadilishwa, unachukua jina la mmeo. Ndiyo maana tunabatizwa kwa jina la Yesu, tumeolewa na Yesu. Jina lake libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo moja tu la mwisho, mmekwisha oana. Kwa hiyo Gloria, wewe ni mke wa Joshua na Joshua huyo ni mke wako. Kwa kuwa ni mke wako, hakuna wasiwasi, hata tukikuona na mbusu ni mke, ila huruhusi kubusu mke mwingine yeyote zaidi ya Glory. Ukibusu mke mwingine wa mtu ni uzinzi. Na ndio maana tunapokuwa kwenye sherehe watu wanaanza kubusu mke wa mtu. Jamani, usifanye hivyo. Huyu ni mke wa mtu kuanzia sasa. Ila Joshua yeye akimbusu tunapiga vigelegele. Haya Joshua, busu mkeo. Mwangalie kule picha. Joshua mkeo ni mfupi kidogo na bado uiname. Haya. Angalieni picha, tunachukua picha. Unambusu mdomoni. Makofi kwa Bwana. Tusimame. Neema ya Bwana, fadhili zake zanitosha. Neema ya Bwana na fadhili zake wabaki hapo. Tosha neema. Haleluya, na fadhili zanitosha. Neema ya Bwana na fadhili zake zanitosha. Neema ya Bwana na fadhili zake zanitosha. Neema ya Bwana, fadhili zake zanitosha. Neema ya Bwana na fadhili zake zanitosha. Neema ya Bwana na fadhili zake zanitosha. Amina. Naomba Naomba tufumbe macho. Baba yetu na Mungu wetu, tunazo shukurani nyingi mpenzi. Angalia tokea saa ile tumeanza, umeanza nasi na umemaliza nasi. Pokea sifa na utukufu mpenzi. Asante kwa sababu wewe umefanya huduma hii mwanzo mpaka mwisho. Hivyo tunarudisha sifa na utukufu kwako Bwana kwa ajili ya kuwafungamanisha vijana hao. Asante nasi umetupa neema ya kuvumilia na kukaa na kushuhudia tendo hili. Basi tunaomba nasi ukatubariki. Baba, tunahitimisha haya yote ni katika jina tukufu la mwanao Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amina. Tuketi kidogo niombe. Picha ya kwanza basi wapige na wadhamini wao. Naomba basi meza. Okay, kabla ya picha naomba tufanye zoezi moja. Huwa tukiwafungamanisha ndoa tunawapa vyeti. Wapa vyeti. Vyeti vyao. Hivi vyeti ni ushahidi wa kisheria, lakini wao wana shahidi mkubwa sana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sheria nayo inasema wasaini. Maana sheria bwana inataka vitu vinavyoonekana. Sisi tunaamini tu tunaenda. Bwana asifiwe. Basi nitawasainisha. Sainisha na niwape vyeti vyao. Itakuwa hapo tena. Na wengine wote mtasimama huko nyuma. Wote mtasimama. Asante. Waje wadhamini. Afuate ndugu Moses. Waje dada Moses.
Mbele tena. Bwana harusi. Sema. Bibi harusi. Senta mbele ya bwana harusi. Okay, process. Asante sana. Njoo dada. Okay. Sasa watapokea vyeti vyao. Taanza na bwana harusi. Okay. Sawa. Harusi. Asante sana. Basi watasimama hapo.
Vigelegele. Joshua, mshike mkono mkeo, simwache. Sasa tutakuwa na picha chache. Tutakuwa na picha chache. Bwana harusi atapiga picha pamoja na wapambe wake kwanza. Hebu mkae hapa, pige picha. Ndio. Pigeni picha hapo. Wakionyesha na vyeti vyao kama kumbukumbu. Asante. Hebu wapige picha wenyewe peke yao. Wapambe naomba msogee kidogo. Tuomba sasa mchungaji aliyefungisha hii ndoa kwanza aje apige nao picha maharusi, afu mkewe na mchungaji waje hapa ili waweze kupiga picha pamoja pia. Mke wa mchungaji kwa asogee wakati wanapiga picha kwanza maharusi pamoja na mchungaji aliyefungisha, alafu mtapiga picha familia. Piga hapo picha. Okay, piga hapo. Alafu wapambe sogeeni mbele pale mpige picha pamoja pia. Ukishapiga hiyo picha pamoja na wachungaji. Sogeeni wapambe, pigeni picha. Mchungaji kaeni hapo hapo. Usitoke. Nashukuru kwa hiyo picha. Naomba mchungaji usitoke. Kama mchungaji unaweza akatoka. Wachungaji mlioko pale, mchungaji msaidizi na wachungaji wote, naomba mje mpige picha. Sogea hapa kidogo. Wachungaji wengine walioshiriki, dada pambe shuke pale, unaweza mkaa kule upande ule mwingine pia. Wachungaji waliokuwepo hapa. Mchungaji Nyamba kwa wapi? Mchungaji, kwa sababu naimbisha basi. Watatoka pale au wasogee vizuri, wakae vizuri hapa. Msogeeni kidogo, mje msogee. Ehe, kama kio. Hivi kidogo.
Hapa kwa kuna nguzo.
Wasogee kidogo kwa ajili ya nguzo hiyo. Okay.
Piga. Sogea hivi. Keu kidogo, ngoja nishuke huko. Tosha. Haraka haraka. Je, hata ungetupa instrumento kidogo. Asante, tunashukuru wachungaji. Naomba mkakae. Niombe wazazi wa bwana harusi, wazazi sio wote, familia nzima, wazazi wa bwana harusi, je, tupige picha hapa. 3 4. Wazazi wa bwana harusi, bibi harusi tusubiri kwanza, mtakuja kupiga picha pia. Kwanza wazazi. Basi tu wazazi wa bibi harusi wameshatokea, waje wapige picha kwanza. Subiri wa bibi harusi. Wazazi wa bibi harusi, pigeni picha ya kumbukumbu.
Habari za Yesu ni mwamba, ni mkombozi. Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni
Furahi kidogo jamani. Ehe, asante. Nashukuru mnaweza kwenda kukaa. Wazazi wa bwana harusi.
Yesu ni mwamba, mkombozi.
Wazazi wa bwana harusi.
Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Dani, sikuoni, sogea huku. Wewe si ndio mzee mwenyewe? Pita wapi?
Habari Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Pigeni hiyo picha. Dada wengine wapi?
Anatupenda ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Njoo nipige picha.
Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba. Napenda kuzijua ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Sogeni huku.
Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba. Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Haya kaka, tafadhali Baraka. Sogea pale. Nyingine tutaweza kupiga ukumbini, hizi ni chache tu kwa ajili ya kumbukumbu ya kanisani.
Habari za Yesu ametupa harusi nzuri ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Asante.
Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Naweza kwenda kukaa. Wale wazazi wake waliokuwa nao Dar es Salaam, naomba mje hapa mpige naye picha.
Ametupa njema ni mwamba, mkombozi ni mwamba. Habari za Yesu ni mwamba, ni mkombozi. Habari za Yesu ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba. Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Maids wa kike.
Inabariki ni mwamba, ni mkombozi.
Haraka haraka.
Habari za Yesu ni mwamba, ni mkombozi. Habari za Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Kile huku. Kile huku, huku. Wengine wawili waje huku.
Penda kuzisikia ni mwamba, mkombozi ni napenda kuzisoma ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Rafiki, sogea hapa. Hey. Asante.
Habari za ni mwamba, ni mkombozi. Habari za Yesu ni mwamba, ni mkombozi, ni mwamba.
Maids wa kiume.
Yesu ni mwamba, ni mkombozi, ni mwamba. Habari Yesu ni mwamba, mkombozi ni mwamba. Habari zake ni mwamba, mkombozi ni mwamba.
Upande wa bibi harusi, ndugu wengine tunakaribisha mje mpige picha hapa.
Leo ni siku njema, tumemwona Bwana.
Dada, shangazi wa upande wa bibi harusi.
Leo, leo ni siku njema, tumemwona Bwana. Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu, ni furaha.
Pigeni makofi hao wametoka kuoa. Pigeni makofi, vigelegele kwa ajili yao.
Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu, ni furaha.
Furahi basi, mcheke, furahi kwa ajili ya siku ya leo. Msinune bibi.
Leo, leo, leo ni siku njema,
Asante sana. Asante. Wale marafiki zake na ndugu yangu Joshua wana majina.
tumemwona Bwana.
Kuna mmoja anaitwa Ibrahimu, mwingine anaitwa
Leo, leo ni siku njema, tumemwona Bwana.
Emmanuel. Hawa ni marafiki zake na ndugu yangu.
Kutembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, ni furaha tu. Kutembea,
Tamani wote tupige picha, lakini tutakuwa na nafasi ya kupiga picha. Tukitoka hapa tunaenda kupiga picha. Kwa hiyo kwa sasa tuseme inatosha. Au kuna watu ambao wanasema hawajapiga picha kabisa, wanatamani kupiga picha? Kwa sababu umelileta wenyewe wavishe. Karibu.
Mungu wangu, Baba yangu, nakupenda nakupenda. Amen, haleluya. Mungu wangu,
Mungu wangu na baba yangu,
Baba yangu, nakupenda nakupenda. Amen. Sifu amen, amen. Haleluya, amen.
Amuji wimbo huyu?
Oh, amen, haleluya. Amen. Amen. Amen.
Ngoja mimi nitoke, usiharibu picha.
Amen, haleluya.
Asante sana.
Umetupa
Wapambe, karibu.
na ndoa nzuri, nakupenda nakupenda.
Tutapiga picha nyingi tukitoka nje pale.
Amen, haleluya. Sifu amen, amen. Imba amen, amen. Oh, oh, haleluya. Imba amen, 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 amen. Oh, amen, haleluya. Mungu wangu, na Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Amen. Imba amen, amen. Oh, amen, haleluya. Mungu wangu, oh Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Amen, haleluya. Sifu amen.
Watatanguliwa na maidsi zao, watakuja nyuma, alafu wachungaji wakiwa na wake zao watawafuatia kwa nyuma, na sisi wengine wote, ukiwa kapo utakuwa nyuma, ukiwa kapo utakuwa nyuma. Wale ambao sio kapo mtakuwa wa mwisho, ili mpate kwamba na nyinyi mnatamani siku moja mwe na nyinyi mwe kapo. Sawa eh? Itakuwa hasira eh? Bwana awabariki sana. Tusimame kwa uchaji wa Mwenyezi Mungu, tusimame.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana Bwana kwa jinsi ambavyo tumekuona miongoni mwetu. Tumeona uwepo wako ukiwa miongoni mwetu Bwana, ukinena nasi kwa maneno yako yenye uzima. Tunaamini kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana umemgusa kwa namna yake, kwa vile ambavyo ulijua ya kwamba shida yake ilikuwa ni nini. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu kwa yote yaliyotendeka mahali hapa Bwana. Asante kwa ibada hii njema takatifu ambayo Baba yetu umetupa neema ya kuweza kuishiriki siku ya leo. Angalia sasa Bwana, tumefikia mwisho wa ibada hii. Baba, tunatoka sasa kuelekea mahali ambapo Bwana kutakuwa na hiyo tafrija Bwana na mambo mbalimbali yatakayoendelea. Tunaomba Mungu wetu ukatutangulie ili tunapoondoka mahali hapa na ukatufikishe salama kule tunakoelekea. Mlinde kila mmoja Bwana, linda huo usafiri watoto wako watakaosafiria, adui asipate nafasi, lakini neema yako Bwana ikatufunike na malaika wako wakatutangulie Bwana. Sante kwa kuwa tunaamini utatenda hivyo Baba, kwa kuwa tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.